Pwani ya Bagamoyo. Bagamoyo ya sasa yenye uchangamfu wa shughuli halali za kiuchumi na kijamii inaufanya mji huu kuwa na mvuto wa hali ya juu. Lakini Bagamoyo hii unayoiona sasa hivi ilikuwa tofauti katika karne ya 18 na 19. Kipindi hicho Bagamoyo ilikuwa ni moja milango mikuu ya misafara ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu. Asilimia kubwa ya watumwa na pembe za ndovu zilikuwa zikiuzwa katika soko kuu la Zanzibar, zilipitia mji wa Bagamoyo zikitokea maeneo mbalimbali ya bara. Japokuwa hakuna takwimu kamili kuonyesha ni watumwa wangapi walikuwa wanauzwa kila mwaka, zipo takwimu tofauti kuonyesha ni watumwa kiasi gani walikuwa wakiuzwa kutoka bara la Afrika. Kwa mfano, inasemekana kwamba katika karne ya 8 na 20 waliuzwa watumwa wapatao milioni 12. Hata hivyo, biashara hii ya utumwa ilianza kushamiri sana katika karne ya 17 ambapo watumwa takriban 10,000 walikuwa wakiuzwa kila mwaka. Kufikia mwanzoni mwa karne ya 19, idadi ya watumwa walikuwa wakiuzwa Afrika Mashariki, wengi wao wakipitia Bagamoyo, ilikuwa ni takriban 30,000 kila mwaka. Hii ina maana kwamba zaidi ya watu 110 walikuwa wakisafirishwa kila siku kutoka bara la Afrika kuja pwani.
Biashara ya utumwa, pembe za ndovu Bagamoyo.
Katika karne ya 18 biashara ya utumwa ilishamiri sana katika maeneo mbalimbali duniani, hususan katika mji huu wa Bagamoyo. Hapa ilishamiri sana. Hii ni Karvani Serahi, wenyewe wanaita the Karvani Serahi, hoteli ya kizamani. Hapa ndio ilikuwa kituo kikubwa kwa wafanyabiashara wa utumwa walikuwa wakifikia hapa kufanya biashara hii kabla ya kwenda sehemu yoyote ile, walikuwa wanakutana hapa. Na huu ni mfano tu kati ya watumwa jinsi ambavyo walivyokuwepo. Huyu anaweza kuwa Msukuma, Mnyamwezi ama kabila lolote kati ya yale makabila ambayo yalikuwa yanatumikishwa kipindi hicho. Na hii ni mfano wa pembe za ndovu, kwa sababu watumwa walikuwa wanabeba pembe za ndovu na mizigo mingine katika kuifanya biashara ama kutumikia yale majukumu yao ya watumwa wao. Mimi naitwa Abdallah Kurwa. Ungana nami katika safari hii ya kufahamu namna ambavyo biashara ya utumwa ilikuwa na namna ambavyo ushahidi wa kiekolojia ulivyotumika kubaini uwepo wa biashara hii.
Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo. Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo.
Kama yalivyo maisha ya watu wengine waishio katika pwani mbalimbali duniani, uvuvi ni moja kati ya shughuli za kiuchumi zinazofanywa na wakazi wa mji huu. Shughuli nyingine ni kama uvunaji wa chumvi na utalii. Muonekano wa majengo katika mji ni ushahidi wa kiakiolojia unasadiki kuwa biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilifanyika katika mji huu. Wakazi wa mji huu wanafahamu vipi ukweli kuhusu historia ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu?
Biashara ya utumwa ndio iliyowezesha mpaka Bagamoyo kukapatikana kila aina ya kabila. Bagamoyo huwezi ukasema kwamba mwenyewe ni Mkwere. Kuna makabila mengi na makabila hayo yapo tofauti tofauti, lakini ni makabila ambayo yalikuwa humu Tanzania, na hayo makabila yaliweza kufika hapa kwa sababu ya utumwa, kwa sababu hapa ndo palipokuwa wale wenye biashara za watumwa ambao ni watu weupe. Wakifika hapa ndo wanafanya mchujo, wale ambao wanawaona hawafai wanawaacha hapa, matokeo yake wanakuwa wanafanya makazi hapa Bagamoyo. Kwa hiyo Bagamoyo sasa hivi huwezi ukasema kama kuna Mkwere au Mdengereko au Mnyamwezi, Makonde, kabila zote zipo hapa na zote zimejaa kwa ajili ya wenye biashara za watumwa, wafanya biashara za watumwa, kwa sababu walipokuwa wakija hapa wanawaacha, na walipotoka mbali wengine wanatoka Mwanza, Shinyanga, kwa sababu wao walikuwa wanategemea usafiri wa bahari. Kwa hiyo wafike baharini, na ndio bahari yenyewe iko hapa Bagamoyo, bahari ya Hindi. Kwa hiyo ndio wanapakia kwenye vyombo vao wale watumwa na kwenda nao kwa wanapotaka kwenda.
Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo.
Kulikuwepo barabara inayotokea upande wa Kilwa inakuja mpaka huku Bagamoyo, wanaingia kule pwani, wanapita Bagamoyo mpaka Pangani. Sasa kuelekea huko mbele sijui hiyo biashara kwamba walikuwa wanapelekwa mpaka wapi, maana sina elimu nalo hili. Ehe. Na hii Bagamoyo hii ndio iliyokuwa ikihifadhi watumwa.
Enzi ya miaka ile, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, maana ni muda mrefu nimemaliza shule.
Wakazi na wageni wa mji huu wamekuwa wakitumia vyema bahari ya Hindi kwa shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Hali hii imesaidia kujenga uchumi wa wakazi wa Bagamoyo. Historia na tafiti mbalimbali zinaeleza kuwa Bagamoyo imekuwa ikipokea wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti kupitia bahari ya Hindi na kutengeneza ushirikiano na watu kutoka mashariki ya mbali. Katika miaka ya 1830 biashara ilishamiri baina ya Bagamoyo na watu wa mashariki ya mbali, hususan Waarabu. Hali hii ilisababisha kukua kwa miji mingine. Kukua kwa biashara kati ya watu wa Afrika Mashariki hususan Bagamoyo kulimfanya Sultan Said Said kuhamisha makazi yake kutoka Oman kuja Zanzibar mnamo mwaka 1840, na baada ya ujio wake ndipo biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilizidi kushamiri.
Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo. Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo.
Kwa nini pengine tunaita ni biashara ya pembe za ndovu na utumwa? Ni kwa sababu biashara hii pembe zilikuwa zinaletwa pwani kwa misafara. Misafara hii ambayo ilikuwa wakati mwingine inahusisha watu 500 mpaka 1000. Misafara mikubwa sana ikiongozwa na wafanyabiashara tunaita Waswahili waliokuwa wameweka vituo vyao hapa, Waarabu na kadhalika. Ilikuwa inakwenda huko bara kutafiti, kununua na kuleta. Kwa hiyo wabebaji wakubwa wa pembe za ndovu, pamoja na kwamba kulikuwa na wabebaji kama Wanyamwezi ambao walikuwa wanaaminika kwa ubebaji wao mzuri, upakiaji mzuri na kubeba na kutembea umbali mrefu, lakini walisaidiwa sana na watumwa. Hawa watumwa walikuwa wanakamatwa kwenye vijiji humo, wanauziwa hawa biashara na wenyewe wanawasaidia Wanyamwezi kubeba. Na ndio maana leo utasikia kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, ni kwa sababu ya hiyo historia kwamba hawa tunaoita ni professional porters, yani walikuwa ni watu ambao wamejizatiti katika kufanya kazi hiyo ya kubeba. Kwa hiyo watumwa wanaingia hapo katika kusaidia kubeba, na walipokuwa wakifika maeneo haya ya pwani, ndovu zinauzwa na wenyewe pia wanauzwa. Wachache of course walibakizwa kufanya kazi humu za ndani kwenye majumba ya wafanyabiashara Wahindi na kadhalika, lakini wengine wengi baada ya kufikisha mzigo hapa pwani waliuzwa kwenda Zanzibar, na huko wakatumika pia kufanya kazi kwenye mashamba ya mbalimbali ya kuzalisha malighafi kama mikarafuu na vitu vya namna hiyo.
Watumwa walilazimishwa kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 1000, ambapo kimsingi kwa maisha ya sasa safari ya urefu huu lazima upande gari, kwa maana ni safari kutoka ukanda mmoja kwenda ukanda mwingine. Walipofika katika pwani ya Bagamoyo, wengi walidhani kuwa safari imeisha. La hasha, safari ndiyo kwanza inaanza.
Watumwa walikuwa wanapatikana huko bara ambako ndiko pembe za ndovu zilikuwa zinapatikana. Walikuwa wanapatikanaje? Utakumbuka kwamba au nikufahamishe kwamba ili kupata pembe za ndovu maana yake kulikuwa na mabadilishano ya bidhaa. Moja ya bidhaa ambazo zilikuwa zinaletwa kutoka Ulaya na Marekani kwa ajili ya kubadilishwa huko ndani, pamoja na shanga, mojawapo ya bidhaa ambayo ilikuwa inasababisha sana kupatikana kwa watumwa ilikuwa ni bunduki. Bunduki hizi. Kwa hiyo machifu wa ndani huko walikuwa wanauziwa hizi bunduki na wenyewe wanatoa pembe za ndovu, maana kule pia walikuwa wakizikusanya. Pamoja na hivyo, sasa hizi bunduki machifu baada ya muda katika kupatikana katika baada ya kuwa na vifaa ambavyo wanaweza wakapigana wao kwa wao, koo na koo, walizitumia hizi katika kusababisha vurugu. Na hasa kwa mfano ilikuwa kutokana na ushindani wa biashara, chifu ambaye alikuwa na bunduki za kutosha, mwenye nguvu, angeweza kuteka kijiji fulani au kusababisha vita, na wale mateka sasa ndio wanakamatwa, wanakuwa ni watumwa. Sasa humo ndani wenyewe, na kuna wengine pia walikuwa wakidanganywa kwamba wanakodiwa kwa ajili ya kuleta mizigo na kurudi, kwamba wanaungana na Wanyamwezi, lakini njiani humo wanabadilishwa, wanajua kwamba okay, wamekusha kamata vijana, wazee, akina mama na hata watoto pia. Kwa hiyo ndio walivyokuwa wakipatikana kutokana na hizo silaha zilizokuwa zikitoka huku bara zinapelekwa humo ndani katika makubaliano ya kubadilishana hii biashara. Wanapofika huku sasa, Kulikuwa na watu pia special, Waarabu mathalani, waliokuwa wakifanya biashara specifically hizo kwa ajili ya kuwachukua hawa watumwa na kuwapeleka kunakohitajika.
Mitaala ya elimu, vitabu na maandiko mengi yameeleza kuwa biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilikomeshwa na kuachwa kufanyika Tanganyika mwaka 1922. Lakini Dr. Eligidius Ichumbaki mnamo mwaka 2013 alipokuwa akifanya tafiti katika vijiji vilivyopo pembezoni mwa pwani ya Bagamoyo alipata ushahidi unaomfanya asadiki kwamba biashara ya utumwa haikukoma mwanzoni mwa mwaka 1900. Anasadiki kwamba biashara ya utumwa iliendelea kisirisiri pengine mpaka kwenye miaka 1930 na 1950. Ni alfajiri, nakutana na Dr. Ichumbaki. Tunaelekea kijiji kimoja hapa Bagamoyo ambako inasemekana biashara ya utumwa iliendelea, lakini sitakuwa peke yangu. Tumejumuika na wanafunzi na waadhiri na wanaakiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Dr. John Cooper kutoka chuo cha Exeter. Dr. Ichumbaki, habari za asubuhi.
Naam, habari ya asubuhi.
Safi.
Safi, hali safi, karibu.
Kwema? Dr.
Waendeleaje?
Safi, habari.
Safi,
Mr. Cooper, morning. You good? Ndio dokta.
Naam, safi. Vipi, waendeleaje bwana?
Safi. Salama kabisa.
Ndio, ndio.
Ndio. Tunachofuata nini sasa hapa?
Kinachofuata sasa tunataka tuongelee namna ambapo biashara ya utumwa iliendelea kufanyika hata baada ya kuwa imesitishwa.
Iliendelea kufanyika, tunafahamu biashara ya utumwa ilikoma mwaka 1922, ilifanyikaje tena?
Kimsingi ilikoma katika sehemu ambazo zilikuwa wazi kama Bagamoyo, Zanzibar, lakini maeneo ya ndani ndani bado biashara ya utumwa ilikuwa inaendelea vizuri, na ndio maana nataka twende sasa ukaone sehemu ambako biashara ya utumwa ilikuwa inaendelea.
Kwa hiyo huku ndo biashara ya utumwa ilifanyika, ilifanyika.
Ndo huko huko twende ukajionee mwenyewe.
Sehemu gani huku tunakwenda?
Huko panaitwa Winde.
Winde.
Karibu sana.
Winde ni jina la kinamna gani?
Winde ni kijiji ambacho kipo katikati ya Mkadini na Saadani.
Okay.
Kwa hiyo ni katikati hapo ambapo biashara ya utumwa ilikuwa inaendelea na watu walikuwa wanafanya biashara hiyo kwa siri.
Kwa siri.
Kwa siri.
Sasa kwa siri tena vipi hapo?
Tendo ndio twende ukajionee sasa mambo yalivyokuwa yanaendelea.
Kwamba usiri ulikuwaje? Sasa sharti la bahari lazima uloe dokta, si ndio?
Lazima huna namna ya kukwepa maji hapa.
Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo. Biashara ya utumwa.
Sio sasa kinanyepa. Kinanyepa.
Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo. Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za
No.
Eti njoo. Nitajie namba huku.
Sasa namba huko kasikiaje sasa?
Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo. Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo.
Sasa kwa hiyo dokta, kama biashara ya utumwa ilikoma mwaka 1922 na njia ndo ilikuwa ndo hii ambayo pia ilizuiwa hii njia.
Biashara ya
Sasa walikuwa wanapitia wapi kama njia ndo walikuwa wanatumia hii?
Kimsingi baada ya mikataba kuwa imesainiwa kuzuia biashara ya utumwa, watu walibuni njia tofauti tofauti. Kwa hiyo haikuwepo njia moja ambao watu walikuwa wanapita kuweza kupeleka watumwa. Zilifanyika kila jitihada kuhakikisha mji wa Bagamoyo watu hawafanyi biashara hiyo ya utumwa. Kwa watu wakawa wanapita sehemu ambayo Hakuwezi kufikika kiurahisi. Kwa mfano huko Winde tunakokwenda, kipindi hicho cha mwaka 1800 kwenda 860 mpaka 890 ilikuwa ni mbuga yenye wanyama wakali, simba, tembo walikuwa wamejaa. Watu walikuwa wanapita kiasi kwamba wale watu ambao wangeweza kuwazuia wasifanye hiyo biashara wasingeweza kupita kiurahisi.
Kwa hiyo pia hizo njia ambazo kunapita zilikuwa pia ni njia za siri, unaweza tukasema.
Ni njia za siri sana.
Hichi ni kijiji cha
Hiki ndicho kijiji cha Winde.
hapa ndio Winde sasa.
Hiki ndo kijiji cha Winde. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha karne ya 19 kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kilikuwepo kijiji hapo, lakini watu hawakuwa wengi kama walivyo sasa hivi.
Oh.
Kwa hiyo mazingira yote haya takriban kilomita 5 ukanda wa pwani ilikuwa ni sehemu ambako biashara ya utumwa pamoja na pembe za ndovu iliendelea kufanyika kiurahisi na kisiri zaidi.
Kwa hiyo tunakwenda tunageuza ama tunakwenda wapi? Kuna Winde sasa.
Hapa ndipo kilipo kijiji sasa hivi, lakini tunakoelekea ni sehemu ya mbele kidogo ambao kuna gofu linaloonesha wapi ambapo watumwa walikuwa wanawekwa na pembe za ndovu zilikuwa zinawekwa kabla ya kusafirishwa kupelekwa Zanzibar na hivyo kuelekea maeneo mengine.
Oh. Katika kijiji cha Winde ni kijiji pekee ambacho ipo katika ukanda huu ama kuna vijiji vingine tofauti?
Kuna vijiji vingine, ukisogea mbele kidogo kuna kijiji cha Sadani, Sadani, lakini tukirudi nyuma kuna kijiji cha Mkadini.
Sadani.
Kwa hiyo tunasema eneo hili kama nilivyosema awali liko karibu sana na mbuga ya Saadani. Ni takriban kilomita 18 kutoka iliko mbuga ya wanyama.
Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo. Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo.
Ni takriban kilomita 18 kutoka katika mji wa Bagamoyo kufika katika eneo hili la Winde, lakini pia tumetumia takriban dakika 45 kufika hapa. Bahari kidogo imechangamka na ilikuwa tabu kidogo kushuka hapa, lakini hatimaye tumeshuka katika usalama wa hali ya juu na tumefika hapa kufahamu namna ambavyo masimulizi yalivyoandikwa na jinsi ilivyokuwa katika kijiji hichi. Kutana na Dr. Ichumbaki hapa.
Karibuni katika kijiji cha Winde.
Hatimaye tumefika.
Hapa ndipo kijiji cha Winde na hapa ndipo biashara ya utumwa ilipokuwa ikifanyika baada tu ya kuwa imesitishwa rasmi 22.
Mwaka 1922, lakini huku iliendelea baada ya pale.
Huku
Okay.
iliendelea, na unavyoona hivi vichaka ndipo ambapo liko gofu ambalo limebakia kama masalia ya kuonesha watu walikuja kujificha huku na kuweza kujenga jengo kubwa ambalo walikuwa wanalitumia kufanya biashara ya utumwa. Hapa unapoona katika vichaka hivi ndo kuna masalia ya gofu ambalo lilikuwa ni jengo walilokuwa wakilitumia kama sehemu ya kuhifadhia watumwa kipindi hicho. Na kwa hiyo ukiliangalia ile jengo utakapofika pale ni refu kiasi kwamba kwa upana kuna takriban mita 52 na kwa urefu ni takriban mita 107. Kwa hiyo ni gofu kubwa ambalo lilikuwa linaweza kuhifadhi watu wasiopungua 300 kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Watu 300 walikuwa wanakaa huku, ambao hao watu 300 tunazungumzia wale watumwa, kiachana wale ambao walikuwa na watawala.
Kwa wakati mmoja. Watumwa ambao walikuwa wanapelekwa kabisa, au ni watumwa ambao walikuwa wanawapeleka kuwauza Zanzibar na maeneo mengine.
Biashara hiyo ya utumwa kisiri ilikuwa inafanyikaje huku sasa? Wanaambia
Sasa huku ni sehemu ambayo watu walikuwa wanakuja kwa kujificha sana. Kwa hiyo wanunuzi walikuwa hawaji waziwazi kama ambavyo walikuwa wanafanya Bagamoyo na Zanzibar katika kipindi hicho cha karne ya 19.
Sawa sawa.
Hapa ni mara tu baada ya kuwa imesitishwa kwamba biashara haiwezi kufanyika tena Bagamoyo, haiwezi kufanyika tena Zanzibar wala Pangani kama ambavyo ilikuwa hadharani kabisa karne ya 19. Kwa hiyo hapa mwishoni mwa karne ya 19 ndipo ambapo biashara iliendelea kufanyika kisirisiri.
Kwa hiyo tutaona ni kwa namna gani ilifanyika.
Tutaweza kuingia mle ndani tuweze kuona, pamoja na kwamba sehemu nyingi bado imefukiwa na mchanga, lakini kuna sehemu ambazo zimebaki tutaweza kuziona na kuona baadhi ya vyumba.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Shukran Dokta. Na huko pia watu wanakaa.
Watu wanakaa, wavuvi sana sana ndio wanaokaa huku, wapo
Sawa. Na maisha yao yanaendelea kama kawaida ama wanarudi kule katika mji wa Bagamoyo?
kama kawaida. Hapana, wanaendelea kukaa huku huku, wanaenda tu Bagamoyo kutafuta mahitaji yao ya msingi.
Utumwa karne ya 19.
Tulipofika kijiji cha Winde, tuliweka kambi ya masaa si chini ya 5 tukiwa na lengo la kuangalia ushahidi wa kiakiolojia juu ya kasri hili lililokuwa likihifadhi watumwa wa kisiri kwa nia kusafirishwa kwenda huko walikokuwa wanahitajika. Wanafunzi walipewa nafasi ya kuokota chochote kwa utaratibu wa kiakiolojia na kuhusisha na yale waliosoma darasani.
Ukiangalia kwenye archaeolojia, yaani ukipata kitu kama hichi, utakiwi kukia unakimeng'enyua, unapoteza ule ushahidi wenyewe.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hivi hapa ukiona hivi ambavyo havijachorwa wala ni tofauti na hivi hapa. Hivi hapa ni vya kigeni. Yaani hao pale.
Hivi hapa umevipata baba? Okay.
Ehe. Hii hapa inakuwa vya kizungu, yani wale vilivyokuwa vimeingizwa. Sasa na hii hapa inakuwa ni tofauti. Unaona wenyeji wenyewe wanavyokuwa wanatengeneza. Ni tofauti na hivi hapa.
Sasa yote umejuaje? Maana umekuta vitu hapa.
Ah, si unajua tena sisi tunasomea. Yaani ukisoma archaeology, ukisoma heritage ndio vitu kama hivyo, yani ni ndio heritage yenyewe.
Tena hii kuta hii. Maana naona kidogo kama kuna utofauti fulani hivi ambao.
Usigonge. Yaani hutaki kugonga.
Unataka kugonga?
Yaani kwenye uhifadhi ili viendelee kudumu na kuendelea kuwepo yani mpaka vizazi na vizazi, hutakiwi kugonga.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unagonga leo, wewe angekuja mwingine akagonga leo, sisi tusingefanyaje? Tusingevikuta. Kwa archaeolojia na wale wahifadhi wote hawatakiwi na mtu yoyote pia hatakiwi kuwa na akikuta malikale kama hii kuigonga. Kwa hiyo haya ni mawe, matumbawe ambayo zamani huwa ukiangalia maeneo mengi ya historia yamekuwa yamejengwa na mawe ya aina ya matumbawe yanatokea baharini.
Matumbawe.
Ehe. Matumbawe ni aina haya ya mawe ambayo yanapatikana sana sana kwenye bahari. Kwa hiyo wanachukua hayo kipindi hicho wanakuja wanatumia na chokaa, ambayo chokaa inatokana na haya mawe wanasaga ule unga wake sasa ndio wanatumia kwa ajili ya kuchanganyia na kujengea haya makuta.
Wanakuwa wanachanganya na maji kwa hiyo. Ndio wanakuwa kama inagandishwa.
Inakuwa kama inagandisha, ndio sasa hivi mnatumia simenti, lakini wao zamani walikuwa wanatumia chokaa.
Kwa hiyo hii pia ni imara zaidi kushinda simenti yetu ya sasa hivi. Ama kwa sababu imekaa muda mrefu.
Hata ukiangalia hii imekaa muda mrefu tangu karne ya 19, 20 hivyo. Kwa hiyo unakuta mawe mengi na majengo mengi ya kale yamekuwa yanatumia aina hii ya mawe.
Sawa sawa. Matumbawe. Nilipata nafasi pia kufanya mazungumzo na mwanafunzi mwingine wa shahada ya uzamili katika fani ya akiolojia akijikita katika matumizi ya shanga. Ifahamike kuwa shanga katika kipindi hiki cha utumwa ilikuwa ni mojawapo ya bidhaa zilizotumika kupata watumwa katika vijiji vyao.
Na eneo langu la nalofanyia sasa ni ile hapa, na ninadili sana na shanga.
Shanga. Shanga tunazipataje eneo hili? Maana pia mtazamaji wetu anaweza kaa anahofia shanga. Shanga katika eneo hili kuna ukoka hapa, kuna majani. Shanga vipi?
Ndo akiolojia sasa inabidi uwe na macho ya kiakiolojia.
Okay.
Unaangalia chini, unakuta shanga, nyingine ukichimba unazikuta. Kwa hiyo shanga za hapa zinatuonyesha ni namna gani hapa pia kulikuwa na biashara ya utumwa kipindi hicho. Kwa sababu shanga zilikuwa zinatumika kama exchange item, kama pesa ya sasa hivi. Kwa hiyo walikuwa wanazileta shanga, wanazipeleka maeneo tofauti tofauti, na wanazipeleka kutokana na uhitaji wa maeneo wanahitaji shanga gani na wanapendelea maeneo gani. Kwa mfano hapa tunaweza tukaiona hii hapa. Hii hapa. Umeiona?
Okay.
Ehe, hii kuwa na rangi ina maana yake.
Kila rangi inakuwa na maana yake.
Ehe, hiyo size ina maana yake. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza kutokana na mahitaji. Nyingine pia tunaweza tukaiona hapa.
Okay.
Hii hapa ya njano. Pia ina maana yake.
Mbona mimi sizioni, unazionaje?
Ndio macho ya kiakiolojia hayo unabidi uwe nayo.
Okay. Maana zake ni nini? Maana yake hii ya blue na ni ndogo ina maana yake, na hii kubwa ina maana yake. Maana yake ni kwamba inamaanisha nini?
Kwa inategemea sasa na makabila. Kwa makabila nyingine blue inaweza ikamaanisha amani, peace. Kwa mtu akivaa shanga ya blue inaonyesha peace, au mwanaume anakuwa anavaa shanga ya blue. Njano pia ina maana yake hivyo. Nyeupe kwamba msafi. Nyekundu akivaa mwanamke kwamba yupo kwenye siku zake, kwa hiyo anakuwa anamwashiria huyo mume wake au mtu wake kwamba nipo kwenye siku zangu, kwa hiyo usiniguse. Akivaa nyeupe kwamba niko safi.
Zamani walikuwa waongei sana.
Blue, ehe, tuna amani. Unaweza ukakuta kwenye nyumba wamepamba shanga za blue, shanga za njano, hivyo wanaashiria kitu hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hizi shanga umeniambia kulikuwa kuna inatengenezwa kwa makabila tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha pia hapa kulikuwa kuna watu ambao ni wa makabila tofauti tofauti.
Kwa hapa hapana. Hapa sana sana ilikuwa ni sehemu ambayo wanaleta watumwa kutoka maeneo tofauti tofauti, labda Zanzibar. Kwa wakifika hapa sasa ndo walikuwa wanaweka kwa vificho. Lakini hizo shanga dhumuni la kuwa hapa inasemekana kwamba ni kwa sababu wakiwa wanaenda kuwachukua watumwa kwenye sehemu zao waende nazo. Labda wanawapa wale machifu kwa kuwa labda wanapenda shanga za bluu au nyekundu, kubwa ndogo, wanawapa, alafu wale wanawapa watumwa.
Baada ya wanafunzi kuokota baadhi ya mabaki kama chupa, vibakuli, mifupa kwa misingi ya kiakiolojia, maelezo zaidi waliyapata kutoka kwa Dr. Thomas Biginagwa.
Hivi vinatusaidia kufahamu kwamba eneo hili lilikaliwa mwaka gani, kwa sababu archaeologist wamekwisha tengeneza chati ikionyesha kifaa gani kiliingia miaka gani. Unaona? Kwa hiyo hii inatusaidia kufahamu kwamba hata eneo hili lilikaliwa kipindi gani, si ndio? Hizi ni za karne, mwanzoni mwa karne ya 20, miaka 1900, kwa hiyo kuelekea mwisho kabisa wa biashara za pembe za ndovu na utumwa. Na eneo hili pia tunafahamu kwamba kuelekea kipindi hicho ndipo makazi yalikuja kuanzishwa hapa kujificha kutoka huko ambako kulikuwa kunafahamika. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yalikuwa ni asiri nyeti. Kwa hiyo ni vizuri tunapoona ushahidi wa namna hii tunafahamu kwamba kulikuwa na makazi. Na sites nyingi ambazo wafanyabiashara wa pembe za ndovu na watumwa walikaa kuanzia bara huko, kuanzia pwani mpaka huko bara, tunapata viashiria hivi hapa, kwa sababu hawakutaka kuacha matumizi ya vifaa ambavyo walikuwa wakivitumia pwani na hata huko walikotoka. Hivi vinatoka India, vinatoka China. Shanga za namna hii zilitumika katika ndio zilikuwa pesa kipindi hicho.
Sikia kwa mapana juu ya kile kinachoelezwa kuwa biashara ya utumwa na pembe za ndovu kwa mji wa Bagamoyo haikukoma kabisa mwanzoni mwa karne ya 20, bali iliendelea kisiri. Hapa Dr. Thomas Biginagwa anaelewesha kwa ushahidi wa kiekolojia.
Lakini kiakiolojia pia tunatarajia jengo ambalo watu waliishi na kufanya shughuli za kawaida. Tukichimba tutakutana na vyungu, masalia ya vitu mbalimbali vya kale, si kwenye jengo hilo, isipokuwa kule nyuma tulikotokea. Humu ndani tulishakufanya uchimbuzi wa majaribio, hatukuweza kupata vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jengo ambalo lilikuwa likitumika kwa muda maalum kwa ajili ya kuweka watu kwa muda kipindi fulani na baadaye wanapelekwa huko mbali. Lakini pia angalia umbali kutoka hapa na Bagamoyo, lakini umbali kutoka hapa na Saadani, hupati jengo jingine ambalo pengine utasema kwamba ni mwendelezo wa majengo haya. Kwa hiyo inatueleza kwamba moja kwa moja eneo hili lilikuja kuchaguliwa mahususi kwa ajili ya uendelezaji wa biashara hiyo, ambapo kipindi hicho ilikuwa imekwisha haramishwa. Lakini tunaweza kufahamu vipi kwamba jengo hili hapa lilikuwa ni la kipindi hicho baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa? Ni rahisi tu. Kwenye kuta za jengo hili tunapata masalia ya vyungu, lakini pia hata shanga na hata sarafu za mkoloni.
Daktari John Cooper ni mwanaarkeolojia wa bahari kutoka chuo cha Exeter kilichopo Uingereza. Hapa anatueleza namna mji wa Bagamoyo ulivyo wa kipekee ukitofautisha na miji mingine mingi duniani.
And I've spent a lot of my time traveling around various areas of the Indian Ocean, for example, the Arab world, Sri Lanka, the Red Sea, and I've not seen anything in any of those places to compare with what Tanzania has.
Nimetumia muda mwingi kutembea katika pwani mbalimbali za Bahari ya Hindi, ama hakika sijaona eneo la mfanano na Bagamoyo. Nimetembelea maeneo kama Sri Lanka, pwani mbalimbali zinazopatikana katika nchi za Kiarabu, ama hakika sijaona eneo kama Bagamoyo. Ukiangalia pwani hii unakutana na vyombo vingi vya asili vilivyotengenezwa na mbao.
Looking around this bay, seeing all of these vessels with sails made of wood, these are traditions that in other parts of the Indian Ocean have disappeared.
Vyombo kama hivi maeneo mengine ya Bahari ya Hindi huwezi kukutana navyo. Na sifahamu kama watu wanaelewa maana ya urithi huu. Sidhani kama watakubaliana na mimi, lakini kwangu mimi ni fahari kubwa kuona urithi huu bado unaendelea Bagamoyo.
And I don't know whether people realize how precious this is. And they don't have to agree with me, of course, but for me, it's so exciting to come here and see all of this tradition and heritage still being enacted and performed on a daily basis for.
Biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilifanyika katika pande nyingi za pwani ya bara la Afrika, huku nchi za Kiarabu, Ulaya na makampuni makubwa yakinufaika na biashara hiyo. Mwishoni mwa karne ya 19, biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilionekana kutokuwa na faida. Hii ni kutokana na mapinduzi ya viwanda na kiteknolojia huko Ulaya. Kwa takriban miaka 100, biashara ya utumwa na pembe za ndovu ilifanyika barani Afrika, na hatimaye kampeni za kukomesha biashara hii zilianza mapema mwishoni mwa karne ya 19, lakini kukomeshwa kwake kulichukua muda kutokana na hali ya kiuchumi ya baadhi ya wahitaji wa watumwa hao. Ilikuwa ni ngumu kwa baadhi ya wafanyabiashara hii kuacha, kwa sababu watumwa walikuwa na mchango mkubwa wa kiuchumi kwa mataifa waliokuwa wanapelekwa. Padri Nicetus Kiara kutoka shirika la Roho Mtakatifu akitoa huduma zake katika mji wa Bagamoyo, ambako kimsingi kanisa Katoliki parokia ya Bagamoyo limebeba taarifa nyingi za historia ya Bagamoyo kupitia makumbusho yake. Mnamo mwaka 1868 kanisa Katoliki kupitia wamisionari wake wa kwanza kufika Bagamoyo, ambako ni Father Anton Horner na Etienne Bauer, walifanya mengi ya kuendeleza Bagamoyo, lakini hapa Father Kiara anaeleza mchango wa kanisa katika kupunguza makali ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu.
Walianza misioni ya Bagamoyo, wakaanza na shughuli nyingine mbalimbali, lakini pia waliendeleza ile kazi waliokuwa wameshaianza kule Zanzibar ya kununua watumwa na kuwafanya huru. Kwa hiyo walipata eneo hili na walipata eneo kubwa la kilomita la eka 1000 hapa Bagamoyo, kilomita 10 square. Kwa hiyo wakaanza eneo hili. Sasa walipoanza huo mradi wa kukomboa watumwa, walichokuwa wanafanya hasa, watumwa kama tunavyojua walikuwa wanatokea sehemu za magharibi ya Tanzania kama Kongo. Kwa mfano, mimi nimefanya kazi kilomita 45 na pale ambako biashara ya utumwa ilianzia kule Kongo, mahali panapoitwa Kasongo. Mimi nilikuwa eneo la Kindu, parokia ya Samba, ambayo ni kilomita 45 kutoka Samba kwenda Kasongo, ambako mimi niliona hata ule mnara wa chanzo cha biashara ya utumwa ile ninaufahamu uliko kule Kongo, sehemu za Kasongo. Na watu wengi walikuwa wanatoka kule, wengine wametoka Zambia, wengine wametoka huku kusini huku, wamekusanywa kwa ajili sasa ya biashara hiyo ya utumwa, wakaja katika msafara huo kupitia Tabora sasa mpaka wanafika Bagamoyo. Walipofika Bagamoyo, hasa lengo sio kuishia Bagamoyo, lengo hasa la hawa watumwa ni kwa ajili ya kupata nguvu kazi ya kwenda kufanya kazi katika mashamba ya miwa kule Madagaskar na Ushelisheli. Walipelekwa kule. Lakini sasa walipofika hapa walikutana na hawa wamisionari, hasa wale wawili wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu, Etienne Bauer pamoja na Anton Horner. Hawa wakawanunua, waliwanunua kama bidhaa. Waliwanunua kama bidhaa, kama unapoenda sokoni au kwenye nini la mnada wa ng'ombe, wananunua. Wakisha wanunua wanawafanya kuwa huru na wakawapa makazi. Na walipowapa makazi, basi kama walivyokuwa wameanza kule Zanzibar, walianza shule.
Hivi karibuni serikali na baadhi ya taasisi kuna siku ya kupinga usafirishaji binadamu. Ni kama hii biashara ya utumwa kwa sasa hivi kama imegeuka kuwa ya kisasa. Umeona eh? Bado binadamu wanakuwa wanachukuliwa na kusafirishwa. Hili unalizungumziaje? Tunarudi kule kule ama ni tofauti, na ni kwa namna gani na kanisa bado la shiriki pia kupinga hii biashara ya usafirishaji binadamu? Kwa sababu sasa hivi hii haitwi biashara ya watumwa, inaitwa biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Hilo unalizungumziaje?
Sisi kama kanisa tunaipinga mia kwa mia. Tunalipinga kabisa kwamba biashara ya binadamu ni kinyume na taratibu ambazo Mungu ametuwekea. Ametuumba kwa sura na mfano wake, ametupa heshima ya pekee. Kama ni kufanya kazi, makubaliano lazima yawepo. Hatuhitaji kulazimisha, hatuhitaji kununua, kumuiba mtu aende akafanye kazi. Tumpe mtu afanye kazi na alipwe kufuatana na kazi aliyoifanya.
Kwa upande wa Bagamoyo, kanisa Katoliki limekuwa na nafasi kubwa ya kuwakomboa watumwa kwenye adha waliokuwa wakiishi nayo, lakini juhudi zingine zilifanywa na mataifa yenye nguvu Ulaya kama vile Uingereza. Biashara ya utumwa sasa imekwisha, lakini tunakumbwa na suala lingine, nalo ni usafirishaji haramu wa binadamu.
Swali ni je, tunaweza kusema huu ni mfumo mpya wa biashara ya utumwa? Niliyekuletea makala haya ya historia na akiolojia kuhusu biashara ya utumwa na pembe za ndovu katika mji wa Bagamoyo ni mimi Abdallah Kurwa.
Desi Cappy Music.
Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo. Biashara ya utumwa karne ya 19, pembe za ndovu Bagamoyo. Biashara ya utumwa